Katika video hii nitakuonyesha mbinu tofauti tofauti za photo composition katika Adobe Photoshop, na ndio maana sifa kubwa kabisa ya Adobe Photoshop inayoitenganisha na Adobe Illustrator ni composition ya picha. Na ninaposema composition ni kile kitendo cha kuunganisha vitu tofauti tofauti, na ndio maana tofauti kubwa iliyopo kati ya Adobe Illustrator na Adobe Photoshop ni kwamba Adobe Illustrator ni maalumu kwa ajili ya michoro au vitu vilivyopo katika mfumo wa vector, lakini ukija katika Adobe Photoshop ni program ya kueditia picha ambayo iko na nguvu zaidi katika masuala ya composition. Bahati mbaya sina msamiati halisi wa composition kwa Kiswahili manake ni nini, lakini elewa tu composition ni kama kitendo cha kuunganisha unganisha vitu tofauti tofauti, ninavyoelewa mimi katika swala zima la editing, umeona. Kwa sasa bila kupoteza muda, kitu nitakachokifanya nitaenda file, na siku kabla sijaenda kwenye file, siku ya leo tuta design hiyo picha unayoiona hapo, ndo somo letu la leo kabisa. Kwa hiyo nitatumia techniques tofauti tofauti ambazo nitapitia kama kuweka kucompose. Baada ya kucompose tutaweka more details, tutaongeza vitu ili kuileta picha yetu katika uhalisia wa maisha ya mwanadamu, na baada hapo tutabalance vitu tofauti tofauti ili color tone zimechi kutokana na vitu tulivyoviweka viweka, na mwisho mwisho kabisa tutajaribu kufanya color correction ili vitu vyetu viendelee kufanana katika muonekano kwa haraka haraka. Sasa unaweza ukatumia tu picha zozote ambazo unaweza maybe utaweza uka download, lakini mimi mara nyingi huwa natengeneza mwenyewe kwa kutumia software za 3D, na ndio maana nasema designer kama designer unabidi ujue program za editing at least 5 na kuendelea, kwa maana huo unajua 3D na za kawaida, ili utakavyopelekwa huku na huku uwe unajua nini utakachokifanya. Kwa baada ya utangulizi huo, nitaenda file, nitaenda new, nitaweka okay hivyo hivyo. No, nitaenda file new, sitaki video, nitaenda tu kwenye USA paper, nitaweka hivi, nitaweka okay. Lakini hii USA paper imekuja hivi, mimi sitataka hivi. Kwa nita crop tu kidogo nipate hii kitu kama hivi, sitaki kitu kikubwa sana, kama hivi. Okay. Background kwa hivi haina shaka, usiwe na wasiwasi. Nitazoom, nitaenda place linked. Sasa kuna picha ambazo nilikwisha ziandaa, kwa kama nilivyosema mazoezi kama unabidi uandae picha zako vizuri. Kwa nitachukua hii, nita place hapo. Baada ya ku place nitaitanua kidogo kama hivi, itakaa kama hivi. Kwa hiyo hii itakuwa ni kama meza yetu. Background nitaitoa. Baada hapo nitaenda place tena linked. Nitaenda play kwenye picha ambazo nimezipakua tofauti tofauti ambazo natumaini na wewe uta download za kwako. Moja hapo ni hii hapa hii. Nitaiscale chini kidogo, sitaki iwe kubwa sana, nitaiweka hapa hivi. Nitaenda place tena, place linked. Nitaenda nitatafuta picha nyingine, nadhani hii ni nzuri, nayo nitaiscale, nitatia tiki kwanza. Kwa hiyo kitu kitakachofuata hapa ni kwamba nitabonyeza Control R katika kompyuta yangu ili nipate rula, kwa sababu nataka hizi picha chupa zetu zikae sehemu sawa, sitaki zipishane, kwa sababu zikipishana itakuwa inaonekana moja iko mbele moja iko nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo. Kwa hiyo kitu kama hiki nita show transform control, nitashikilia shift alafu nitavuta kwenye kona. Kwa hiyo ina maana scale yangu itaanzia, no sorry, nakosea hapo. Nitashikilia kwenye kona, shikilia kwenye kona hii, utavuta hadi hapa hivi. Kwa hiyo kitakuwa kitu kama hiki, lakini hii Nitakachokifanya nitaiweka hapa, sitaki zikae sehemu moja hivi. Kingine nitakachokifanya nitaenda place linked, nitachukua matunda mawili matatu hapa. Mfano nitaanza na hii ya chungwa. Chungwa ni kubwa, nitatia tiki kwanza, afu nita scale kama hivi, kama hivi. Sasa chungwa yetu haya yako hivi, lakini tunabidi kidogo tu ya manipulate, yani tuyatingishe tingishe kidogo yaweze kuendana na ule muonekano wa the way zilivyo, yani zikae katika mfumo wa 3D kidogo ambao unaendana na picha zetu na content zetu nyingine. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitaenda kwenye edits, nitaenda transform, nitaenda warp. Warp maana yake nini? Ni kwamba nikifanya hivi unaweza ukaona inaenda. Kwa hiyo sisi hatutaki hivi. Nitaenda to image, transform, nitaenda warp. Nataka hii jani na hii kidogo ya kae katika level ya ubao. Kwa hiyo nitashika kwenye kona huko, yani kidogo kidogo sana, usiende too much, kidogo tu kama hivi, na huku juu nako vuta chini kidogo kama hivi, yeah, kama hivi. Kwa hapo iko okay. Unaweza kai scale kidogo tena. Unavyo scale kwa makini, zinasumbuaga kidogo hizi smart object. Na unavocheza na layer zako unazo edit katika Photoshop, cheza na smart object, kwa sababu smart object inajitahidi kidogo kushikilia zile pixel ili quality iendelee kuwepo, tofauti ukiweka picha ambayo iko rasterized. Kwa hiyo unabidi utumie sana smart object. Kwa hiyo kama picha yako umeiweka sio smart object, unahakikisha unaipeleka kwenda katika smart object hivyo. Kwa hiyo nitaiscale na hii nitaiweka kwa hapa hivi kama hivi unavyoweza kuona. Kwa hii vitu hivi ni vitu moja hapo nilivyosema kwamba vinaleta uhalisia katika picha. Kwa mfano wewe hii picha labda hapa inaonyesha ya strawberry nimeziweka hapa, afu wewe ungeweka picha ya pera hapa, ungekuwa kidogo akili zako kidogo ziko nje ya ufikiriaji. Au juisi ya mua, afu unaweka karanga mbele yake, inakuwa make sense. Kwa hiyo unaweza ukaona mimi hapa nimeweka juisi ya chungwa, nimeweka chungwa. Kwa hiyo hii ndio vitu ambavyo nasema vinaleta ule uhalisia katika picha, na zinamconvince hata mteja ukimuonyesha kwamba nimefanya kitu fulani, anakuwa ana trust zaidi kwamba unajua ukweli wewe ni designer ambaye unajua nini unafanya. Umeona vitu kama hivi. Kwa unavyozidi kuweka more details kama hivi, picha inazidi kuwa na vitu vingi, inazidi kuvutia zaidi. Lakini unaweza ukaweka hivyo, lakini mi naona kwangu sio lazima kuiweka sababu sitaki vitu vingi sana, kwa sababu hii ni tutorial tu. Kitu kingine kuna jani hili. Jani nalolitaka hapa ni hili la chini. Kwa nita select hivi mpaka hapa, nitabonyeza kialama cha clipping mask. Baada hapo nitashikilia shift and control, shift and alt, nita scale, umeona kama hivyo. Kwa jani nitaliweka kwa hapa hivi. Kwa jani nitalishusha chini ya berries kwa sababu nataka lifunikwe kama hivyo. Sasa kitu kilichobaki ni kuweka background picha yetu hapo, na tuendelee katika step nyingine. Background ninazo nyingi sana sana, lakini kwa leo nadhani nikitumia background hii italeta maana zaidi. Umeona? Kwa nita scale kama hivi, umeona? Lakini background yetu iko juu, kwa hiyo tutaishusha chini kabisa ya layer zote.
Itakuwa kitu kama hivi. Baada hapo nitaenda kwenye filter, nitaenda blur, Gaussian blur. Nadhani nikiweka maybe hata 22 inatosha, isiwe blur sana, lazima details nyuma kwa mbali zionekane kama hivyo unavyoweza kuona. Sasa kitu kingine, ukizoom kwa makini unaweza ukaona layer yetu ya nyuma ina blur, lakini huu ubao umekatwa kwa sababu niliukata sehemu katika picha. Kwa hiyo nao inabidi tuweke blur. Sasa blur tunawekaje? Blur tunavyoweka hapa inabidi huu ubao tu duplicate mara mbili, afu nitauzima, na nikizima unaweza ukaona. Kwa hiyo nitaenda hii, nitaenda filter nayo nitaenda blur, Gaussian blur, nao ubao utakuwa una blur kama hivi. Lakini nikiwasha ubao wa juu utarudisha ile blur vile vile. Kwa hiyo nitakachokifanya, huu ubao wa juu nitaweka layer mask. Kwa hiyo layer mask maana yake nitaanza kufuta. Unaweza kuweka layer mask au unaweza kutumia ufutio. Kwa mimi nitaweka layer mask na nitaongeza hivi ufutio mkubwa kidogo kama hivi. Kwa hiyo nitahakikisha hapa inakuwa rangi nyeusi kwa sababu kwenye layer mask yangu ni nyeupe. Kwa hiyo nitaanza paint kama hivi. Umeona? Kwa unavyo paint kama hivi. Unaona unavyo paint hivi, inakuwa inaleta ile feelings kwamba ile lens blur imepiga hadi kwenye ubao. Kwa hiyo tatizo la blur hapo tumefix, unaweza ukaona kama hivyo. Oh. Na uzuri wa smart object, kama umeona blur ni kali sana, una double click unapunguza labda mpaka 12, kwa hiyo unaweza ukaona kidogo, labda weka 10, weka 10, ya 10 iko okay. Kwa hiyo kitu kingine ambacho natakiwa kukiweka kuendelea kuongeza ile feelings kwamba vitu viko real ni kuweka kivuli. Sasa mwingine anaweza akaenda kwenye mfano berries hizi, afu akaenda effects, akaenda drop shadow. Umeona, akaenda drop shadow hapo. Sasa unaweza ukaona havyo kivuli chake kinavyokuwa, yani kinakuwa hakiko reality. Umeona? Kwa kuepuka swala hili, cancel, usiweke kivuli, badala yake create new layer, afu ishushe chini, iwe chini ya berry, afu chukua pen tool, anza kuchora kitu roughly. Yani ninavyosema roughly huwa unaelewa ni kama unafuatisha hivi hizi shape. Chora kwa makini kwa sababu ni kivuli kinabidi kimatch. Umeona, kama hivi, kama hivi, ya hivyo inatosha. Afu fill path weka color, afu color weka nyeusi, afu weka okay. Kwa hiyo unaweza ukaona inakuwa kitu kama hiki. Kwa hiyo ishushe tena chini ya jani iwe hivi. Kwa hiyo sasa hii unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye filter, afu enda Gaussian blur. Unaweza ukaona inatengeneza kivuli fulani. Kwa hiyo nenda kwenye normal, weka multiply, afu punguza opacity, mathalani kwenye 60, 66, kitu kama hivyo. Kwa baada hapo utatoka, utakuja utachora tena. Unaweza ukaweka layer tofauti, lakini unaweza ukaweka katika layer moja, ni wewe mwenyewe utakavyoona vizuri. Lakini nadhani tukiweka kwenye layer tofauti inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo nitachora hivi, nitachora hivi, nitachora hivyo, nitachora hivi, kama hivyo. Pia lazima ujue kivuli zewe kinavyokaa, usichore tu ili mradi, lazima ujue kivuli. Unajua kivuli hakiwezi Hakiwezi kupiga pande zote, kuna upande mmoja lazima kilale kule ambako inatoka jua. Umeona? Kama hivi. Kwa nitaenda fill path, nitaweka okay, sababu sasa hivi rangi ni nyeusi tayari. Kwa hii nayo nitaibidi niishushe chini kama hivyo. Nitaenda filter, Gaussian blur, au nenda kwenye Gaussian blur nitaweka 66. Baada ya hapo nitaenda nitaweka multiply. Kwa hiyo tumeweka kivuli fulani hivi hapo, unaweza ukaona inaleta ule uhalisia. Ukiona ni kali sana unapunguza zaidi, sababu unajua sometimes inatokea au vitu vinakuwa vinazidi. Kwa hiyo kitu kingine kinachokifuata hapa, tuendelee kuongeza uhalisia. Nitaenda place linked, nitaweka kitu kinaitwa ili jua. Kwa hiyo nita scale hii kama hivi. Sasa huyu kwa sababu ni sunrise, hizi ni mwanga wa jua, nitaupandisha juu. Sasa utaangalia picha yako wapi mwanga unatokea, lakini ukiangalia picha yetu kwa mwanga kama unatokea huku. Kwa hiyo utaenda hii image transform flip horizontal. Kwa hiyo umeona mwanga unatoka huku. Kwa hiyo utaichukua utaweka juu kwenye kona hapa, afu utaenda kwenye normal utabadilisha, utaweka screen. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo, labda ni scale kidogo ili nieleweke. Kwa hiyo nikiscale unaweza ukaona mwanga unakuja una hit mpaka kwenye chupa yetu. Kingine ambacho natakiwa kukifanya hapa, chini ya hii rays nitatengeneza layer, nitaishusha chini, afu nitaenda kwenye rangi nitaweka white, afu nitaenda kwenye brush nitaweka brush size ya kutosha kama hivi, nitachora hapa hivi, inatosha. Haya, kitu kingine nitakiwa kukifanya, nitaenda place linked. The way unavyoongeza vitu kama nilivyosema, unazidi kufanya picha yako inakuwa more realistic. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitarotate huyu, nitarotate hivi, afu nitaenda image transform flip horizontal. Kwa hiyo huyu nitaweka hapa hivi, unaona kama hivyo. Sasa nitaenda nitaadilia mask, afu nitaenda kwenye ufutio, huku rangi nani nitafuta hivi, unaona kama hivyo. Pandisha hardness, futa kabisa, umeona kama hivi. Okay, kwa haraka haraka hapo tushamaliza swala la kuweka hizo picha. Sasa kilichobaki tunaanza na color, tunaanza ku balance color zimechi na layer zetu. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaanza na huyu huyu, nitaenda kwenye filter, afu nitaenda camera raw filter, ngoja select hapa huyu filter, camera raw filter. Sasa ukishusha chini unaweza ukaona color tone ya majani yetu background ni ya kijani sana. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaenda kwenye color hapa hizi, nitaenda kwenye green, nita boost hivi green, nita boost kama hivyo, unaweza. Na yellowish nayo nitapandisha kwenye green kidogo, umeona. Alafu kwenye exposure nitashusha kidogo, nitaweka okay. Kwa hiyo unaweza ukaona majani yamekuwa ya kijani zaidi kuendana na majani mengine, kama hivyo unavyoweza kuona. Kitu kingine ni kwamba nitaziselect hizi zote, nita group, afu ya chini nitaifuta. Kingine cha kuweka hapa ni kwamba nadhani picha inajitosheleza, lakini maybe Nitaenda place, nitachukua logo, nitaiweka hapo, unaona kama hivi. Nitaweka logo yao ya kampuni ya hiyo product juu kabisa hapa smart. Unaona? Kwa hiyo unapata ile test kwamba yani kitu ambacho imefanyika kizuri. Kwa hiyo unaweza ukaadd details zaidi, lakini kwa ajili tu ya tutorial siku ya leo nadhani inatosha. So kumbuka kusubscribe kama tutorial hii imekusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini kama haijakusaidia usivunjike moyo, subscribe kwa sababu kuna tutorial nyingi zaidi zinakuja, na hakikisha hakuna tutorial ambayo itakuacha mtupu.